Zaidi ya hapo, tumejadili mambo ya kiuchumi ya nchi ya Kenya. Tumeangazia changamoto za Wakenya, lakini msimamo wetu ni kwamba japo tuna changamoto za kiuchumi ambalo jambo hilo ni la kimataifa, hatutakubali baadhi ya viongozi ambao wamekuwa katika nyadhifa kubwa katika serikali zaidi ya muongo mmoja kuja Bungoma hapa kuleta purukushani, kuleta rabsha, kuharibu mali, kuharibu biashara ya wanabiashara kwa kizingitio kwamba maisha yao yamewalemea. Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wamunyinyi wamekuwa uongozini miaka mingi, ni matajiri, pesa ni nyingi, hata hawajui wazitumie vipi. Leo itakuwaje waweke vifuria kwenye vichwa, waje katika barasa za Bungoma kutulaghai sisi kwamba wana shida na wanaumia? Sisi kama watu wa Bungoma tunasema hivi, imetugharimu pesa na mali na jasho kujenga Bungoma, na hatutakubali watu kutoka nje kuja Bungoma kuharibu barabara, kuharibu maduka ya watu kwa kizingiti kwamba maisha ni mabaya kwao. Sisi ndio mahasla, sisi ndio kitega uchumi ya watu wa Bungoma. Tunaweka mikakati kiwanda cha Nzoia kiimarishwe na serikali. Tumeweka mikakati barabara zitengenezwe. Tumeweka mikakati kiwanda cha Malakisi kifufuliwe. Tunaweka mikakati kuhakikisha kiwanda cha Kitinda kifunguliwe. Wao walikuwa na nafasi wakashindwa. Watupe nafasi tufanye kazi yetu. Disemba mwaka ujao, mwaka 2030 27 ikifika, tutaulizana maswali. Lakini iwapo wanataka kutumia maandamano kama kigezo cha kuvuruga amani, mimi nataka kuhakikishia vijana wako tayari, vijana wako tayari, wamejipanga. Tutatetea mji wa Bungoma kwa udi na uvumba. Huwezi toka kwenu uje uchome nyumba yetu na sisi hatujakualika kwamba moto unawaka kwetu.